Tatu, Rwezaura Rweyemamu John. Ukiyapata hayo majina utakuwa kwenye page yangu na utakuwa unaniona live. Na tuko hapa kwa ajili ya kuangalia mambo ambayo yanatuhusu hasa kama Watanzania, ili kuweza kusaidiana hasa kwenye maeneo ambayo ni magumu kidogo na nyeti na yazungumzwe mara kwa mara. Kama ambavyo umesikiliza, tunazungumzia mada ngumu kidogo, yawezekana ikawa ngeni kwako. Ugeni wenyewe ni kwa sababu hata mimi mwenyewe sijasikia watu ambao wamesimama na kuizungumzia kuhusu watoto wetu wanaokwenda mashuleni na vyuo. Kuna elimu fulani katikati hapa ambayo wazazi hatuijui, na kwa sababu nimefanya research, lakini pia nimefanya ushauri, kuwashauri vijana na maswali yao ambayo wamekuwa wakiyauliza. Wao wanapouliza hawaulizi kwa kurifaa ile elimu kwamba ni mbaya, lakini wanauliza wakiwa tayari kwenye matatizo. Sasa unapokuwa unakabiliana na yale matatizo, unagundua kwamba kuna elimu ya kati ambayo mzazi haifahamu vizuri, na laiti wazazi tungeweza kuifahamu hii elimu ingeweza kutusaidia sana. Na kwa sababu kipindi hiki ni BCIC na Jamii, kinalenga hasa kugusa masuala ya kiroho, ningependa labda kwa utangulizi niseme tu kwamba sisi kama wazazi tuna wajibu wa kumfundisha mtoto njia impasayo ambayo Mwenyezi Mungu amejikomiti, amejiweka kwenye nafasi ya kuhakikisha kwamba mtoto hataiacha mpaka atakapokuwa mzee. Kwa hiyo unapoambiwa kwamba mfundishe mtoto njia impasayo na ya kwamba hataisahau, ujue, weka kwenye mabano kwamba ziko njia nyingi ambazo hazimpasi. Kuna njia ambazo hazimpasi mtoto kuziendea, lakini anaziendea kama hana elimu nzuri, hana njia nzuri ambayo amefundishwa na mzazi wake. Sasa tuna hatari kubwa sana kwa watoto wetu walioko hasa mashuleni kuanzia form 1 na kuendelea mpaka juu. Bahati mbaya wanapoendelea na zile elimu tusizozijua wazazi, wanajikuta wameshaingia kwenye madhara hata kama wameshaenda kwenye elimu za juu, na madhara mengine wanakuwa hawawezi kuondoka, hawawezi kutoka. Sasa wazazi wenzangu, marafiki zangu, wadau mbalimbali, wakiwemo hata viongozi mbalimbali ambao wanasaidia kusimamia watoto wetu shuleni, ikiwa ni pamoja na walimu, tunahitajika kuielewa vizuri hili. Lakini pia na watoto, kama kuna kijana ambaye yuko shuleni, yuko anamaliza la saba, anakwenda huko mtaani. Ninaposema anakwenda mtaani, hii ikiwa na maana kwamba kila mwaka tuna watoto wanaenda mtaani. Ninaposema mtaani simaanishi mtaa wa ovyo ovyo, ninamaanisha shule iko mtaani, elimu yoyote ile iko mtaani, lakini kuna mtaani huko huko ambako hakuna elimu ya shule. Kote mimi kwangu napaona ni mtoto anatoka kwenye primary sasa anaingia kwenye mitaa mbalimbali. Sasa akiwa anaingia kwenye hiyo mitaa mbalimbali, na hasa wanaokwenda sekondari, wale ndio mara nyingi nimeona elimu hii ni kubwa zaidi, hii elimu usiyoijua kama mzazi. Sasa kabla sijaingia ndani, nizungumze na wazazi. Biblia inaposema kwamba mfundishe mtoto njia impasayo, haijabagua dini hapa. Haijabagua dini wala haijatuelekeza tumfundishe mtoto njia za dini fulani. Ni Mwenyezi Mungu anaongea kupitia manabii wake akimwasa kila binadamu, haijalishi yuko dini gani, anatakiwa kumfundisha mtoto wake njia impasayo. Na ukifanikiwa kumfundisha mtoto wako njia impasayo, ujue kwamba Mungu ameweka agano kwamba huyo mtoto hataiacha hata atakapokuwa mzee. Hii ina maana kwamba utakuwa umemlinda na mambo mengi sana. Hilo la kwanza. La pili, kuna tabia ya wazazi ambao mimi kimsingi siwaelewi.
Huwa siwaelewi kabisa. Mtoto anakuwa muuni, anasumbua wazazi nyumbani, anasumbua jamii. Kama binti wa kike ashikiki, kijana wa kiume ndio hivyo tena, kiguna njia, kesi nyingi zinakuja nyumbani. Binti akitoka nje amuamini kama atarudi salama, kesi nyingi nyingi tu za kugombana na wavulana na nini huko mashuleni wapi. Lakini mtoto huyo huyo anapita mahali, anakutana na watu wanamhubiria na kumweleza habari za Yesu Kristo. Huyo mtoto anaamua kuokoka, alafu wazazi mnakuja juu kwa madai ya kutetea dini yenu kwamba mtoto asiache dini, bila kujali kwamba hiyo dini ambayo amekuwemo, ambayo mnataka aendelee kuwa nayo, haijamsaidia, ndio maana ana tabia mbovu. Kwa hiyo mtoto anaamua kumpa Yesu maisha yake, anaokoka, alafu anadhamiria kubadilisha tabia. Mzazi anachukua fimbo, au hata kama sio kuchukua fimbo, anamfanyia vituko na kumwambia sitaki mambo ya urokole hapa nyumbani. Sasa hii inatokana na tafsiri mbovu ya mambo ya Mungu. Na hapa ndipo huwa ninasisitiza wazazi wenzangu kwamba Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili, na anapotoa kitu habagui. Ndio maana huwa ninawaambia hata Wakristo wenzangu kwamba Yesu hakuja duniani kuja kuanzisha Ukristo, wala hakuja ili awe nembo ya Ukristo, wala hakuja ili awe kiongozi wa Ukristo duniani. Hiyo sio kazi yake, wala hayuko kwenye nafasi hiyo. Yaani kumweka hapo ni kumshusha chini na kumuondoa kwenye nafasi yake. Yeye Yesu Kristo ni Mwokozi wa ulimwengu, ni Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, ishara ya kiyama. Yeye ndiye atakayesimama kuhukumu wanadamu wote. Isitoshe, kabla hajafanyika mwili alikuwepo akiumba dunia pamoja na wanadamu. Lile neno ambalo Mwenyezi Mungu alilitumia kuumba kila kitu, ndilo neno lile lilikuja likafanyika mwili likakaa kwetu, tukauona utukufu wake kama utukufu wa mwana pekee wa Mungu atokaye kwa Baba. Amejaa neema na kweli, amekuja kuchukua dhambi za ulimwengu juu ya mwili wake. Ndio maana Mungu hakutaka kumtafuta nabii maarufu, mtu maarufu ambaye amefanya kazi nzuri kama akina Elia, akina Musa, akina nani, kwamba wafanyike sadaka kufa kwa ajili ya wengine. Damu zao hazikuwa na tija yoyote katika masuala mazima ya kumwokoa binadamu. Kwa hiyo Mungu katika heshima yake kumheshimu binadamu, akaamua lile neno ambalo lilitumika kuumba, akaamua lile neno ambalo lilitumika kuzungumza na manabii, akaamua neno lake lifanyike mwili. Baada ya kufanya hilo tukio la kulifanya neno lake livae mwili likakaa kwetu, na lile neno lilofanyika mwili, ule mwili tukauona ukiwa ni una heshima ya kuwa mwana wa Mungu. Na kwa njia hiyo Mungu akawa ameandaa wokovu wa kuwatakasa wanadamu na kuwasaidia kuwapa nguvu za kumshinda muovu asiyeonekana katika ulimwengu wa mwili. Na huyu mwovu asiyeonekana katika ulimwengu wa mwili ndiye anayeua vizazi kwa vizazi. Amefanikiwa kutushawishi akatuingizia mambo ya dini ambayo hayana Mungu, hayana mpango wa Mungu, yako kinyume na Mungu, yako kinyume na wokovu wa Yesu Kristo. Imetuingizia mambo ya dini ya kumtafsiri Yesu Kristo kama mali ya Ukristo, ikaacha ulimwengu mwingine pembeni kwamba yawezekana kuna njia nyingine ambazo binadamu anaweza akazitumia akakutana na Mungu katika maisha yake akiwa hapa hapa, au akiondoka na kwenda kukutana na Mungu milele. Niwaambie ukweli wazazi wenzangu kwamba Mungu ana njia moja ya kuokoa binadamu, na yenyewe ni Yesu Kristo aliyemtuma akafa msalabani kwa ajili yetu. Ukifata mkumbo wa dini yako inayokuambia hakuna kuokoka duniani, ukifata huo mkumbo Hautakufa wewe mwenyewe peke yako, utakufa na watoto wako, utawapoteza watoto. Kwa hiyo mtoto anatoka huko, amesikia habari za Yesu, ameambiwa Yesu anaokoa, anaweza akamsaidia, akamsamea madhambi yake, lakini akamsaidia amalize shule vizuri. Anakuja nyumbani anakuambia, mama, nimempokea Yesu, nimeokoka. Wewe mama, baba, mnafunga kibwebwe, mnaanza kumpiga mtoto, mnaanza kumkemea, umeacha dini ya baba yako. Yesu atakusaidia nini? Atakusaidia nini? Nina ushuhuda mmoja mbaya sana ulitokea miaka ya 80 na miaka ya 80, mwaka wa 87, 88, kati ya miaka hiyo miwili, wakati ndio tumempa Yesu maisha yetu. Kulikuwepo na binti mmoja ambaye alikuwa jirani na kanisa tunalosali, akaamua kumpa Yesu maisha yake. Baba yake kwa sababu alikuwa ni anaswali vizuri tu na alikuwa na heshima katika dini yake, yule binti alipookoka, aliporudi nyumbani alikuwa ameshawasumbua sana. Baba alipiga akachoka, mama amepiga amechoka, binti mwenyewe mzuri anavutia akitoka mtaani. Wakafika mara wakanyosha mikono, binti ashikiki, anaweza akaja na wavulana nyumbani akafanya chochote. Sasa wameshanyosha mikono. Siku moja akapita mahali akakutana na mkutano wa Injili, zinahubiriwa habari za Yesu. Yeye binti bila kujali dini yake akaona madhambi yake ni mengi, alivyowachosha wazazi, akajijutia kwa nini aendelee kuwachosha wazazi mpaka wazazi wanaona aibu pale mtaani, wanajua huyu binti ni binti fulani ambaye ni chakaramu. Akarudi nyumbani kwa furaha kwa sababu amebadilisha maisha, ameamua kubadili maisha na ameamua kuacha marafiki wote wauni wote, ameamua kuachana nao. Aliporudi nyumbani akamwambia mama, mama, mimi nimeamua kumpokea Yesu, nimeamua kuokoka na kuacha mambo yangu mabaya ambayo hamuyataki. Mama akamsikiliza, akasema umeamua kuokoka eh? Akasema ndio. Akaona mama uso umebadilika. Mama akusema naye, akanyamaza kimya. Akaja akamwambia baba, bwana, binti yako amekuja ameniambia kwamba ameokoka, amempokea Yesu, kwa hiyo matendo mabaya ameacha. Akaitwa binti. Ehe, umesema? Sema baba, mimi nimeamua kuokoka kwa sababu nimeona nimewachosha, mmenipiga, mmeshindwa. Sasa nimekutana na habari za Yesu hapo wanahubiri, najisikia kubadilika, sitaki dhambi kabisa. Wazazi hawakusikia neno sitaki dhambi kabisa. Wazazi hawakusikia nimewachosha. Wazazi hawakusikia maneno ya mmekemea mpaka mmenishindwa. Hawakufikiria habari za uuni wote ambao anawafanyia mbele yao. Wao wakasema, kwa nini umeamua kubadili dini? Yule baba akampa siku moja ya kufanya mashauri, arudi kwenye dini yake, aachane na urokole. Binti akalala usingizi, akaamka asubuhi, msimamo wake ukawa pale pale. Baba alichokifanya, alitafuta kamba bila kujali kwamba ni binti, akamvua nguo zake, akabakiza na nguo mbili tu za ndani, akamtundika kwenye dari kwa kamba, akamtandika bakora za kutosha. Anatandika, anauliza, bado unashikilia mambo yako ya ulokole? Akamwambia, mimi baba siwezi kuacha, hata ukiniua siwezi kuacha, nimeshampa Yesu maisha yangu, sitaki kurudi kwenye upuuzi na uhuni, sitaki. Sema uhuni, uhuni wapi? Akamtandika bakora, mwisho akakata kamba kule juu, binti akaanguka chini. Alipoanguka chini, akakusanya nguo zake zote, akaziweka nje pale, akazipiga moto, na akamwambia, kuanzia sasa hivi sitaki kuona nyumbani, nenda kwa hao walokole wakakulee. Binti aliondoka nyumbani, alikuja kupatana na wazazi wake miaka 5 baadaye, lakini hakuacha wokovu, na wazazi wake wakamuomba msamaha kwamba hatukujua tulichokuwa tunakifanya. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi ambavyo wazazi wanashindwa kuelewa mpango wa Mungu, wanadhani habari za mtu kumpa Yesu maisha yake au kijana mtoto kumpa Yesu maisha yake kwamba ni kupotea. Hii ni kwa sababu Injili imehubiriwa vibaya. Injili inayohubiriwa kimsingi sio habari njema. Zinahubiriwa habari za kutetea Ukristo duniani, kutetea Ukristo, tena Ukristo usio na Kristo ndio unaotetewa zaidi. Ndio maana Ibilisi amefanikiwa kuingiza mambo mengi sana, amemanuva sana kwenye habari ya Christianity, kwa sababu injili yenyewe halisi inayotakiwa kuhubiriwa ili iweze kumsaidia mtu kumpata Mungu haihubiriwi. Kwa hiyo Yesu amegeuzwa kuwa alama ya Ukristo, Yesu amegeuzwa kuwa kiongozi wa Ukristo duniani, kana kwamba kuna mwingine ana umati wake. Umati wote unatakiwa uwe wa Yesu Kristo. Ndio maana hata Muhammad mwishoni kabisa mwa uhai wake akiwa Maka, akiwa Madina, wakati amekimbia kutoka Maka akaenda Madina, mwishoni kabisa kabla hajaondoka, ndio haya wanasema ilishuka, lakini kile kitabu cha Surat Al-Maryam kiliandikwa akiwa Madina, kikieleza habari za Yesu ambazo alizipata mahali fulani, na akawaambia wafuasi wake kwamba kama mkitaka kujua ukweli, kama mnataka kujua ukweli, waitafuteni watu wa kitabu. Hawa watu wa kitabu waliokuwa na wazungumza ni wale ambao aliwakuta mapangoni, wamekimbia sanamu zilizokwisha ingia makanisani na sala za wafu zilizokwisha ingia makanisani, akaelewa kwamba okay, kumbe Yesu ndiye alama ya kiyama. Akaamua kuwaelekeza watu wake kwamba bwana, kama mnataka kujua ukweli, hebu mtafuteni watu wa kitabu. Hii ikionyesha kwamba habari za Yesu sio za kibaguzi kivile. Habari za Yesu ni za binadamu wote, na binadamu wote wanatakiwa kujua kwamba Yesu ni mwokozi wa ulimwengu, na kila mtu anayempokea anakuwa na mahusiano na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wazazi, ninapokwenda kusema haya mambo magumu ambayo nitayaeleza hapa baada ya maelezo haya machache, kuna umuhimu sana wa kuwaacha watoto wampe Yesu maisha yao, sababu ndiye pekee anayeweza kuwaokoa huko mashuleni. Wewe utasema kwamba labda atawaokoaje, lakini ngoja nikupe kilichoko mashuleni. Kuna elimu usiyoijua kama mzazi. Mtu mmoja mtafiti alifanya utafiti akagundua mambo matatu. Akagundua kwamba mzazi anamwelewa mtoto akiwa nyumbani. Zile tabia za nyumbani mzazi anazielewa vizuri, hata kama sio zote, lakini anazielewa, kwa sababu hata kama hazielewi, lakini kuna kesi zitamjia kutoka vyumbani huko mtaani na nini, atamuelewa mtoto. Lakini pia mzazi anaweza akaelewa kwa uchache kile kinachoendelea shuleni kwa mtoto, kwa uchache. Kwa uchache. Na walimu wanaweza kumfahamu mtoto shuleni, tabia zake, mwenendo wake, anavyohusiana na watoto wenzake, anavyojitahidi darasani, wanaweza wakaelewa mambo kadha wa kadha. Lakini hapa kati ya walimu shuleni na wazazi nyumbani kuna elimu nyingine ambayo mzazi na mwalimu hawaijui hapa katikati. Sasa hii elimu ya katikati ndiyo inayochangia sana mtoto kuharibika. Na mtoto anaharibika wakati gani? Katika kipindi chote ambacho anakuwa katika kiwango cha elimu ya msingi, kwa namna moja ama nyingine anakuwa chini ya controlling, chini ya utawala wa wazazi. Kwa hiyo hayuko huru sana kufanya vile ambavyo angependa, japokuwa angependa awe huru, lakini kwa sababu ya umri anajikuta hata nafsi yake inamlazimisha kusikiliza wazazi. Hata akitaka kutembea lazima aombe ruhusa, lazima wazazi wajue yuko wapi. Wasipomuona dakika mbili watauliza yuko wapi. Kwa hiyo kunakuwa na hali fulani ya ulinzi. Sasa Ibilisi anamtegea mtoto katika kipindi ambacho anaanza kuondoka kwenye mamlaka ya mzazi, na katika kipindi hicho ndipo watoto wanaanza kujifunza kutumia madawa ya kulevya, kuvuta sigara, kuvuta bangi na kujichoma sindano na mambo mengine, na uasherati na uhuni vinaanzia hapo.
Anapoanza taratibu kuondoka chini ya mamlaka ya wazazi. Mtoto anaondokaje chini ya mamlaka ya wazazi? Taratibu maumbile yake yanaanza kumwambia kwamba unatakiwa kujitegemea. Haanzi kujitegemea kwa maana ya kutafuta hela nini na nini, wengine wanatafuta hela, lakini anahisi kwamba anatakiwa kuwa huru kiasi fulani. Zamani mwanzoni akiwa mtoto alikuwa wakati mwingine anaomba ruhusa aende kucheza na watoto wake wenzake nje. Wakati mwingine anakataliwa na anaridhika, hamna shida. Lakini inafika mahala unaona mtoto ametoka, alafu ukimuuliza ulikuwa wapi, anasema nilikuwa kwa marafiki zangu. Kishaona hizo ni indicator kwamba mtoto sasa anaanza kuondoka chini ya mamlaka yako. Na katika kuondoka huko ujue kwamba kuna elimu fulani inaanza kuingia. Mojawapo ya hatua za msingi za mtoto kuondoka chini ya mamlaka ya mzazi ni kumaliza shule ya msingi kwenda sekondari. Sasa pale sekondari hapo ndio pana mchezo mbaya. Hawa wasioenda sekondari, mitaa inawadaka, wanakutana na marafiki wabovu, wavuta bangi, na wengine wanajifunza bangi hata shuleni, kwa sababu huko mashuleni kwenye shule za sekondari kuna vitoto vinavuta bangi na madawa ya kulevya. Ni wachache sana ukilinganisha na mtaani. Kwa hiyo huyu aliyeko mtaani anadakwa na hao. Kwa hiyo anapokuambia mimi naondoka naenda zangu, ujua naenda kwa hao sometimes. Lakini shuleni hapo anapokwenda shuleni, wale wanaokwenda shuleni, hapa ndipo nataka nizungumze na wazazi, mnisikilize kwa makini. Elimu usiyoijua ya mtoto wako ambaye anaipata, alafu akishaipata akwambii. Bahati mbaya walimu pia nao, baadhi ya walimu wamechangia katika elimu hiyo. Ni elimu mbovu, mbaya, na wazazi lazima tuijue, tuifahamu. Na tukijifanya tuifahamu tutaumia. Hiyo elimu imegawanyika katika mafungu mawili. Imegawanyika namna inavyofundishwa kwa wasichana na imegawanyika namna inavyofundishwa kwa wavulana. Hiki kitu ninachokizungumza nimekifanyia utafiti muda mrefu, lakini pia nimekutana na vijana wengi ambao wamejikuta wako kwenye matatizo, wanaumia. Wengine wanapotaka kutoka, hasa wanapoamua kumpa Yesu maisha yao, wanajikuta tabia nyingine ni ngumu sana kuziacha. Kwa sababu gani? Walivyoipata shuleni hii elimu ya kati, waliipata kana kwamba ni formal, kwamba ni elimu rasmi. Hii elimu rasmi ambayo si kwamba inafundishwa darasani tu. Darasani kuna dokezo kidogo nitawaambia, lakini ni ya maongezi kati ya vijana kwa vijana na wale ambao wanakuwa hapo katikati kama mentor wao, watu ambao wanawadimai. Unajua kijana mdogo yeye ana tabia ya kutengeneza mentor wake, yani mtu ambaye anamwadimaya, anampenda na angependa kuwa rafiki yake na kuwa kiongozi wake. Ni rafiki ambaye anamtegemea. Kila kijana mdogo huwa yuko hivyo. Sasa katika hali hiyo, akikutana na mtu mwenye elimu hii ya kati ambayo nitaielezea, yeye mtoto hata kuambia, kwa sababu kwanza ni aibu kukuambia hiyo elimu yenyewe. Hata nikitaja hapa utaona kweli kabisa mtoto hawezi kuwa na ujasiri kumwambia baba yake au mama yake. Labda baba na mama wawe ni marafiki wa mtoto huyo. Najua kuna wazazi ambao wana watoto lakini watoto sio marafiki zao, na wazazi sio marafiki za watoto. Sasa ukishakuwa na watoto ambao wewe sio rafiki yao, kuna elimu ambazo hawatakwambia. Watafikiri hujui, au wataona utawagombeza kwa sababu you are not a friend. Pamoja na kuwa utatumia mamlaka ya uzazi, sawa, mtoto atakutii ukiwa nyumbani, atakutii. Akiwa hayuko chini ya mamlaka yako, anafanya vitu vingine kwa sababu na hakwambii, kwa sababu anajua either wewe ni mkali sana, usikie umsikilizi, hana nafasi kwako, wote wa kike na wa kiume. Kwa hiyo Utapata shida kugundua tabia zao na mabadiliko yao. Ndio maana huwa ninawasihi sana viongozi, wazazi wenzangu, kama ikiwezekana, sisemi kwa kusema iwe hivyo tu, lakini kama ikiwezekana, msiruhusu watoto kwenda boarding wakiwa shule ya msingi, pamoja na mashughuli yenu mlionayo. Hilo kosa hilo, wazazi wachache sana wanaofaulu kumlea mtoto vizuri na akatoka hana kitabia kibaya. Wale wanaopeleka watoto wadogo kwenye boarding wanalelewa na walezi huko, labda uwe na hakika asilimia fulani kubwa ya shule hiyo, lakini kumpeleka mtoto mahali ambapo haukutani naye kila siku ili kujua mabadiliko yake ya tabia, utashtukia alishaharibika muda mrefu, na wewe huna namna ya kureverse, huna namna ya kubadilisha. Huo ni ushauri wangu. Lakini nije kwenye kile ambacho watoto wanafundishwa vyuoni au shuleni, hasa kuanzia sekondari. Watoto wa kiume na hasa wanapokuwa wamefika kwenye umri wa kubalehe, iko elimu ambayo ni informal na ina nguvu kuliko unavyoweza kufikiri. Tena ina nguvu kuliko hata masomo ya darasani. Masomo ya darasani anajifunza ili afaulu, na anaweza akawa very smart katika hilo, akawa anachukua A's. Lakini kuna elimu ambayo ni practical na sio formal, lakini inazungumza na vitendo vya kila siku vya maisha yake, na anaichukua kwa uzito kama sehemu yake ya maisha. Kwa hiyo vijana wa kiume wanaambiwa hivi, akishafika umri ambao sasa amebalehe na kubalehe kwake kunafanya tabia ya mwili ya maumbile yake yabadilike, sauti ibadilike, hormones zake zibadilike, zinaanza kutengeneza uzazi. Kwa hiyo hormones zikishabadilika, mtoto kuna namna anavyojisikia. Kama ni kijana wa kiume anajisikia kuwa karibu na wasichana, na kama ni kijana wa kike zile hormones, mabadiliko yake yanamsukuma kuwa karibu na wavulana. Sasa kama mvulana hayuko karibu na wazazi nyumbani, mama yake na baba yake, na hao hata kama wapo lakini sio marafiki, yale mabadiliko na vile anavyoelezwa shuleni hatasema. Lakini kama ni friend of the parents, ni rafiki wa wazazi, hata kama hatashirikisha kwa uwazi, lakini kuna namna mbalimbali atakavyojifunua kwamba kuna kitu fulani amekipata kule shuleni. Kwa hiyo wazazi wanakuwa na fursa ya kumsaidia. Lakini hawa ni wachache sana. Katika watoto wote shuleni unaweza ukakuta labda ni watoto 10 tu ambao wana wazazi wa namna hiyo, lakini walio wengi hawapati usaidizi. Sasa vijana wa kiume wanaambiwa hivi, ukisha balehe ukafika mahala viungo vyako vya uzazi vikaanza kugenerate, vikaanza kuzalisha mbegu za uzazi, kitu ambacho kitajitokeza mbele. Kwanza wanaambiwa kwamba ule uzazi kazi yake kubwa ni kuzalisha watoto, ndicho wanachoambiwa. Sasa kwa sababu haujafika mahali pa kuoa na wewe uko shuleni na mwili wako una generate, wanaambiwa hivi au wanajadiliana na kuambiwa hivi na kufundishwa hivi, ni mbaya. Kwa Kiingereza wanasema is a bad omen, Yani ni sijui ni bahati mbaya, sijui niseme inaitwa ni bahati mbaya, sijui anaitwaje, sijui. Labda kijana mwenzangu hapa anaweza akanisaidia inaitwaje bad omen. Yani ni nasema ni ubashiri unaoashiria mabaya, kwamba kijana anapokuwa amelala akaamka asubuhi akakuta amechafuka, kijana wa kiume, wanasema wanafundishana shuleni kwamba it is a bad omen, ni mbaya, yani unakuwa yani kitu kibaya hicho kitu kutokea, wanafundishwa na shuleni. Sasa wanasema option pekee, yani ufumbuzi wa tatizo hilo la kukwepa zile bad omen, yani zile bahati mbaya za kujikuta umechafuka usiku, kwamba ni lazima ama uwe na rafiki wa kike ambaye badala ya zile kumwagika kwenye mashuka yako na nguo zako uzipeleke huko. Kwa hiyo uwe na boyfriend, au ujifunze kuzitoa mwenyewe kwa masturbation. Sasa hii ya masturbation hata walimu baadhi wanafundisha watoto darasani kabisa, na nyingine iko kwenye vitabu, na nimeshapata ushahidi wa wanafunzi kadhaa wa kiume ambao wamesikia kutoka kwa walimu wao wakiwaambia kwamba njia pekee ya kuondolea stress za sperms na regeneration katika mwili wako ili usifanye uasherati na usiwe na girlfriend, ujilinde usije ukaambukizwa ukimwi, kwa sababu you have to do, basi njia pekee na salama ni kufanya masturbation au wa Kiswahili wanasema kupiga punyeto. Sasa hii inafundishwa na mtoto hawezi kuja nyumbani akakwambia, kwa sababu anamchukua yule mentor kama mtu ambaye amesema ukweli ambao hajausikia kwa wazazi. Kwa hiyo haji nyumbani kukwambia. Utaishtukia mtoto anajifungia vyumbani, chooni, anajichua, anaanza kuwa na behavior na tabia ambayo tofauti tofauti mbaya kwake yeye. Anakuwa ameichukulia hivi kwamba hataki kuwa mwasherati, lakini hataki kuingia kwenye balaa la mbegu zile kutoka zenyewe akiwa amelala. Kwa maana hiyo anaingiziwa wazo la uasherati na kujichua akiwa shuleni. Shuleni. Hii ni elimu nimekutana nayo mara nyingi. Sasa mtoto unakuta ameshaharibika saikolojia, ameshaanza kujichua, ameshaanza kujiingiza kwenye urafiki, girlfriend, boyfriend. Kumbe ukimkataza usifanye hivyo, ya anaona baba haelewi, hajaenda shule, maybe wazazi wengine hawajaenda shule. Kwa hiyo mtoto anajua baba hana elimu ya hii kitu. Kama una elimu, mtoto anafikiria kwamba labda hujawahi kusikia hiyo elimu. Kwa hiyo mtoto anafika mahala anadharau agizo lako la kumkataza asiwe na marafiki wa kike, kwa sababu wewe kama mzazi umeoa. Kwa hiyo huna hoja, huna hoja kwa sababu hujui teso alilonalo ya kwamba sasa anajilinda asiwe na balaa, lakini wakati huo kama ni mtoto mwaminifu anaogopa kufanya uasherati, anafanya swala la kujichua kama njia pekee nzuri inayokubalika ili aweze kuwa released, yani awe apate relief. Sasa hii ni elimu naamua kuifundisha kwa sababu ni hekima ya kibinadamu na shetani. Ni mafundisho ya mashetani. Ni mafundisho ya mashetani. Alafu kitu cha hatari ni kwamba kwanza yako kinyume na biological factors. Yaani huwezi ukamfundisha mtoto shuleni yuko huko shuleni, au akafundishwa kwamba yeye ili asije akaingia kwenye balaa la kutokwa na mbegu akiwa amelala, lazima awe na girlfriend, au kama hataki anakwepa ukimwi ajichue kwanza. Yani unakuwa umemharibu kisaikolojia kama ni mwalimu, umemuingizia kitu kingine ambacho sio kweli, kwa sababu elimu ya kibiolojia inaeleweka vizuri. Mtoto anatakiwa afundishwe vizuri, aielewe na aiadopt, akubali. Na ndivyo tulivyokuwa hata sisi. Hizo bado omen hatukuziona. Watu wanaweza wakafikiria kwamba mimi nayezungumza sijui. Mimi ni mmoja kati ya vijana ambao hawakufanya uasherati mpaka naoa. Sikufanya hicho kitu mpaka naoa.
Sawa sawa.
Lakini si kwamba hawakuwepo. Mimi nimezaliwa karibu na Uganda hapa, mpaka na Uganda pale. Tulikuwa tunavuka na mitumbi tunapeleka bidhaa kwenda Uganda, sehemu moja inaitwa Kasensero na maeneo mengine Rukunyu. Tunapeleka bidhaa kule na tunachukua bidhaa nyingine tunaleta Tanzania. Kwa hiyo kule nilikuwa nakwenda na vijana wenzangu, wanakwenda wao wanalala huko kwenye vibanda vya wanawake, mimi nalala kwenye, najikunja kwenye gunia langu na nazuia baridi nalala. Lakini pamoja na kuwa vilikuwepo na vitendo vya uasherati ninavyovisikia nikiwa nimelala, Mungu alinilinda, alinisaidia. Lakini wote hawa ambao nilikuwa naenda nao huko Uganda, ukienda nyumbani unakuta ni makaburi majumbani, wamekufa na mimi nipo. Ndio maana Biblia inasema mfundishe mtoto njia impasayo, naye hata iacha hata atakapokuwa mzee. Sasa elimu sahihi kwa kijana wa kiume ni ipi? Elimu sahihi kwa kijana wa kiume ni ipi? Elimu sahihi kwa kijana wa kiume iko hivi. Mtoto anapofikia umri ule wa kubalehe, uzazi unaanza kuzaliwa ndani ya viungo vyake vya uzazi. Sasa anatakiwa aelewe kwamba hicho kitu hakina kitu kinaitwa balaa kabisa. Anatakiwa aelimishwe ili anapolala usingizi akaamka asubuhi akakuta amechafua mashuka, amechafua nguo zake, anachotakiwa ni kimoja tu, kujua kwamba ni mzima, ana afya nzuri, ni baba ambaye baadaye atapata watoto, aende akafue, aachane na biashara ya kufikiri kwamba ni bad omen. Lakini wengine wanafika mbali pabaya, kwa sababu kunaambatana na ndoto pia, kwa sababu watu hawajui kwamba ndoto wakati wa usingizi, yani nasema mawazo wakati wa usingizi huwa ni picha. Sasa vijana wengi hawajui. Tena hii kesi nimeikuta kwa vijana waliookoka. Sijajua Kiondo kama unaweza ukawa shahidi wangu. Vijana waliookoka ni wamekuwa na kesi kama hizo. Analala usingizi usiku, anaota analala na mwanamke au na msichana. Akitoka hapo anajisikia ametenda dhambi kubwa sana, anajisikia mwenye dhambi, anajikuta kuingia kwenye maombi, kwenye toba, kwenye nini, kwa sababu ameota akiwa amelala na mwanamke, au labda ameona labda wanyama fulani wanapandana kwenye ndoto, alafu akiamka asubuhi anakuta amechafuka. Sasa kibiolojia iko hivi, mtu anapokuwa amefika mahala ambapo ni mtu mzima na sperms zimekuwa nyingi katika mfuko wa uzazi, zile sperms zenyewe zipo pale kwa ajili ya matendo ya ndoa, ndio kazi yake, ziko pale. Kwa hiyo hormones zote zinapokuwa ziko pale zikichemka, ukiwa umelala kama uko macho, linakuja kama wazo. Unajikuta labda unajisikia kuvutwa sana kwa karibu na wasichana, unavutwa sana kwa karibu na vijana wa kike na nini na nini, lakini linakuwa ni mawazo ambayo unaweza ukayashinda ukaachana nayo tu, ukijua kwamba wewe hautakiwi kufanya hicho kituko, kitendo hicho huwezi kufanya kwa sababu labda unampenda Mungu na nini. Lakini ukiwa umelala, ujue kwamba mawazo wakati wa usingizi ni picha. Kitu watu wanachokiitaga ndoto huwa ni figures, kwa sababu binadamu anapolala anaweza akalala mzima mzima, kwa maana ya kwamba bed, yani tunasema total rest. Total rest yani ya kulala kabisa kabisa, ni kwamba mwili umelala, misuli kwa maana kwamba imelala yote, na ubongo umelala. Hiyo tunaita ni total rest. Lakini kwa na wakati mwingine unalala, misuli ndio inayolala tu, inayo rest, inayopumzika, ina relax misuli, lakini ubongo haulali. Ndio maana ukilala wakati unasikiliza mziki au redio au matangazo, utaota mpaka unawaona na watangazaji, mko mahali fulani, unaona anavyosema, kama unamfahamu unamuona anaongea, kwa sababu mwili umelala, kwa maana ya misuli imerelax, lakini ubongo uko macho, uko kazini.
Lakini ubongo
Sasa ukilala wakati ubongo haujalala, utaota ndoto. Kile unachokisikia au unachokifikiri kinageuka kuwa picha. Unaona? Sasa kinapokuwa picha, hiyo ndiyo ndoto yenyewe. Kwa hiyo hata kama shetani anakuletea mawazo ukiwa usingizini, au Mungu analeta mawazo ukiwa usingizini, vinakuja in a picture au in a photo. Sasa swala la hormones za uzazi ziko hivyo kwamba wewe huku hormones zimejaa, tunasema chubu imejaa. Sasa inatakiwa zitoke, na bahati mbaya umelala usingizi, ndio mawazo ya zile sperms zitoke. Sasa ikifika hapo wakati umelala na ubongo haujalala, utaota mambo yanayoshabihiana na kitendo kinacholingana na sperms. Ndicho utakachoota, kwa sababu ni mawazo yanakuwepo, ni mawazo yapo, ubongo unakuambia kumbe huku pamejaa. Kama mtu ana mke wake, kama pamejaa, anajua cha kufanya. Lakini kama hana mke, kuna mawazo yanayomjia. Sasa unaweza ukaota uko karibu na mwanamke, aidha unamshika au yeye anakushika, au vyovyote vile. Ghafla unaamka asubuhi umechafuka. Sasa ukiamka asubuhi umechafuka, la kwanza ambalo unatakiwa kulijua kwamba hakuna binadamu anayeweza kutenda dhambi kwenye ndoto. Hilo la kwanza. Hakuna binadamu anayeweza kutenda dhambi kwenye ndoto. Kwa hiyo usiote ukaamka umeota sijui unafanyaje, alafu ukatoka hapo unalia unasema nimemtenda Mungu dhambi, nimekosea, ndio hizo hizo unaita bad omen. Hamna kitu cha namna hiyo. Hata kama ni ndoto imeletwa na shetani ili kukuingizia mawazo ya kiuasherati, hata kama ndoto imeletwa na mawazo yako mwenyewe, ndoto inabaki kuwa ndoto, haina impact yoyote, labda kama una elimu ya kutosha ya kuipuuzia. Na kwa wale wenye jina la Yesu, unapotoka kwenye mandoto mabaya kama hayo, just rebuke, unakemea, unavunja kusudi la ibilisi katika ndoto hiyo, unaendelea na shughuli zako bila kutoa nafasi na fursa ya kuendelea kuitafakari. Kwa sababu ibilisi anayeleta ndoto zile za uasherati ukiwa usingizini, analenga kukuingizia mawazo ya kiuasherati uyatafakari mchana kutwa. Ataanza na mandoto mabaya, ukiendelea kuyatafakari bila kuyakemea na kuyapuuza, ukajua kwamba it is nothing, yani ndoto is nothing, haina kitu chochote, haina effect yoyote kiroho. Ikiletwa na shetani, kama umeokoka, ni kukemea kusudi la ibilisi. Endelea na shughuli zako 50. Usiendelee kutafakari mandoto mabaya, kwa sababu shetani kulileta alilenga ulitafakari, likae kwenye forebrain muda wote utafakari, hii ndoto gani hii jamani, hii ndoto gani hii jamani, jamani hii ndoto gani? Kumbe shetani kuileta ni ili utafakari hayo. Sasa unatakiwa kuwa na akili kujua kwamba ndoto haina madhara yoyote mpaka umeipokea, mpaka umeikubali, mpaka umeipa muda wa kuitafakari. Mwingine anasema ya kweli, umeona, na kuifanyia kazi.
Na kuifanyia kazi.
Hapo ndipo inageuka kuwa sehemu yako. Lakini ukiipuuza, ukakemea kwa jina la Yesu Kristo kwa wale wanaoliamini, ukaendelea na shughuli zako 50, na hata ukikumbuka mchana unaambia ibilisi huna nafasi kwangu, unaendelea na mambo yako. Mwisho hayo mandoto kama yanaletwa na shetani hayatakuja tena. Lakini ndoto za uchovu utakutana nazo nyingi, ndoto za mawazo yako ya kila siku utakutana nazo nyingi sana.
Ndio maana tukiwa tuna hela, wakati unapiga hela unatafuta we ujue utakula nini, hela hamna, una mambo mengi sana, unaota unaokota hela. Kama una njaa sana utaota unakula chakula. Sasa watu hawajui. Utaota watu wanakupa hela kwa sababu unahitaji pesa, na ndiyo mawazo yako ya mchana kutwa. Ndio maana Biblia inasema kwamba ndoto huja kwa sababu ya uchovu wa mchana.
Sawa sawa.
Unaona? Kwa sababu uchovu ni mawazo yale ambayo yanakupa. Ndio maana watu wa stress, watu ambao wana stress huwa hawalali, ubongo huwa haulali. Mtu mwenye stress huwa anakosa usingizi. Inafika mara hata misuli nayo inashindwa kurelax, anabaki anahangaika hangaika na nini. Lakini mara nyingi sana watu wenye stress na depression huwa wanaota sana sana, kwa sababu mara nyingi bongo zao huwa hazilali, sababu stress inakaa kichwani, inakaa kwenye ubongo, ni pressure fulani kwenye ubongo. Sasa huyu kijana wa kiume anatakiwa aambiwe hivi, unapokuwa umeshakuwa mkubwa, ndevu zimekuja, umebalehe, ujue kwamba system za uzazi zimekomaa, na kwa sababu hutaki kufanya uasherati, hiyo uache mwili ufanye kazi yake. Inafika mahala sperms ni nyingi, lazima zitoke. Sasa haziwezi kutoka kwa njia ya uasherati wala kwa kujichua, zinatoka zenyewe. Na nyingine kwa sababu zimejaa protini ya kutosha, nyingine zinajirekebisha, zinakuwa ni protini ya mwili wenyewe. Si kila kitu kinatoka. Ukiwa umekaa vizuri, una stress, una nini, sperms zinakwenda zinazalishwa, zinarudi mwilini, unakuwa na afya nzuri. Ukiwa na stress mara nyingi ndio hivyo tena, zinatakiwa, hazina mahali pa kufanyia kazi. Zinabidi ziende kwa sababu mwili una reject, unakataa vitu fulani fulani. Mwili unakataa afya nzuri ukiwa na stress mara nyingi. Ndio maana hata wengine wanapata constipation, vidonda vya tumbo na nini na nini, kwa sababu stress inasababisha system nyingi za mwili zisifanye kazi. Ndio maana watu wanatakiwa kurelax.
Nisifanye kazi.
Ukiwa na stress muda mrefu unaweza ukazalisha vitu vingi sana katika mwili, kwa sababu mwili unakataa, system nyingine zinasimama hazifanyi kazi. Naona system ya kusaga chakula inasimama, uwezo wa kufikiri unapungua, unakosa usingizi, unakosa uwezo wa kufikiri vizuri. Sasa hao watoto wetu walioko mashuleni wao wanafundishwa hivyo, wanafundishwa hivyo kwamba bwana, ili usipate balaa la kuwa unajikuta umechafuka, ni lazima uwe na kijana au binti ya girlfriend. Mambo ya girlfriend yameanzia huko, yameanzia hapo, au ujichue kama hutaki kuwa na girlfriend. No. Sasa hii ni elimu ambayo wazazi hawaijui nyumbani na walimu pia hawaijui.
Na Bishop, jambo nalolizungumza hata jana nilikuwa ninapitia peji moja kwenye Facebook.
Alright.
Ni peji ambayo ni maarufu na huwezi kutegemea kama inaweza ikaandika kitu kama hicho.
Okay.
Wameandika juu ya masturbation, kujichua, wakaandika na faida zake.
Okay. Umeona eh?
Wamesema sijui inazuia tezi dume.
Umeona? Sasa elimu hiyo wazazi tunatakiwa tujue kwamba ipo tena, iko kwa nguvu, na kwa sasa hivi kuna utandawazi. Au ukiona vijana wako kwenye Facebook sijui nini, wanasoma vitu vingi sana. Sasa wasipopata elimu mbadala sahihi, kwanza hii elimu ni elimu ya kibiolojia, factor. Ni factor kabisa ya kibiolojia kwamba shahawa au sperms kutoka hakuna bad omen, ni just normal, kwamba mtoto anatakiwa aelewe hivyo kwamba zikitoka akafue nguo zake ili kwa sababu ile ni protein kali. Usipofua, usipooga unanuka tu, kwa sababu protein kazi yake inaoza haraka. Ndio maana wanyama huwa wanaoza haraka na wananuka sana, kwa sababu miili yao yote nyama nzima ni protein.
Ni protein.
No. Kwa hiyo hata hiyo sperms ni protein tupu. Kwa hiyo usipooga ndani ya masaa mawili tu umeshanuka vibaya, ukipita mahali popote kila mtu anajua. Kwa hiyo ni lazima wafundishe watoto kwamba akikuta amechafuka akaoge. Hao ni wa kiume.
Hao ni wa kiume.
Sasa wa kike iko elimu hiyo hiyo, lakini na two sides. Kwa wa kike wanaambiwa hivi kwamba unapokuwa umefika ukavunja ungo, ukawa dada mzima na mayai yakaanza kuzaliwa ndani, ujue kwamba unakuwa na maumivu ya kiuno na tumbo linauma sana. Na ni kweli watoto wa kike hata wamama ambao bado wanaendelea kuwa na uzazi huwa wanahisi maumivu sana, na kiuno wakati mwingine kinauma wakati wa muda wao wa hedhi.
Mm.
Sasa vijana wa kike wanafundishwa hivi kwamba ili mgongo usikuume, ili usiumwe na tumbo, unatakiwa uwe na rafiki wa kiume. Ndivyo wanavyofundishwa, na hizi kesi nimekutana nazo nyingi tu, kwamba uwe na boyfriend.
Mm.
Sasa boyfriend anakuondolea hayo maumivu. Usipokuwa na boyfriend utakuwa unapata maumivu kila ukiingia kwenye hedhi yako, unapata maumivu makali sana kwenye tumbo. Kwa hiyo mabinti wengi wanaanza kufanya uasherati kwa sababu wameambiwa kwamba inasababisha wao kutokupata maumivu makali.
Kupata maumivu.
Tena wengine wanafundishwa kiujanja ujanja kwamba angalau tuwe na mvulana tu wa kukushikashika tu, hawataishia kushikana, kwa sababu katika masuala ya mahusiano ya jinsia tofauti huwa kuna neno moja tunaliita the point of no return.
Mm. Mm.
The point of no return ni pale ambapo kijana wa kiume yeye yuko emotional na amepata nafasi ya kumgusagusa msichana, lakini mtoto wa kike bahati mbaya anapoguswa, yumkini yuko kwenye wiki ya mwisho ya kuingia kwenye siku zake.
Mm.
Ile wiki ya mwisho maana yake ni kwamba joto la mwili wake liko juu
Mm.
sana. Kwa hiyo kuguswa kwake hakutaishia kwenye kuguswa, kwa sababu anapenda kuguswa katika kipindi hicho ambacho joto liko juu.
Mm.
Ukimgusa joto liko chini atakupiga mkono, hana hata hilo wazo. Lakini joto likishapanda ndio mbegu imekomaa, na yai limekomaa, linaanza kumove, linachochea zile hormones zinamtaka yule msichana apate mwanamume.
Mm. Mm.
That is nature. Sasa akiwa karibu na kijana wa kiume wanashikana, matokeo yake ni kwamba watafika kwenye kitu kinaitwa point of no return.
Haishii kwenye kushikana.
Aishi hapo, kwa sababu lazima kitu kifanyike.
Yeah.
Watafanya kile ambacho hata hawakukifikiria. Ndio maana ukikutana nao unamwambia hivi ilikuwa kuwaje? Anasema hata mimi si mwenyewe sijui.
Mm.
Alikubaka? Hapana. Ilikuwaje? Hawezi kusimulia, maana inafika mahala mwili unalegea, lazima kitu kifanyike ili arelax, apumue. Umeona eh?
Naam.
Sasa katika nyakati kama hizo wanafundishwa wawe na vijana wa kiume marafiki, boyfriends.
Mm.
Sasa hilo fundisho linaingia likimhakikishia kwamba atakuwa anapunguza stress na maumivu. Ndio maana nikawaambia wazazi wenzangu, elimu hii msioijua ni hatari. Ndio inayofundisha watoto wetu uasherati mashuleni, ndio inayochochea vijana waliookoka mashuleni kuchumbiana.
Mm.
Wako sekondari wao wanachumbiana, alafu wanaoana baada ya kumaliza sekondari. Wengine wanafaulu kwenda form 5 na 6 hawaendi, kwa sababu unawaingizia kitu ambacho si sahihi.
Si sahihi.
Sasa msichana wa kike yeye anafundishwa tu in a very short kwamba wewe, tena na madaktari wengine wanasema hivyo, sijajua kwa nini wanafanya hivyo, lakini pia na walimu wengine wanafanya hivyo, wanasema hivyo.
Mm.
Sasa msichana anaambiwa in a very simple language kwamba bwana, wewe namna ya kufanya ni kuwa na rafiki wa kiume. Sasa labda niwaambie watoto wa kike, msaidie Watoto wa kike waelewe hivi biologically, kikawaida kabisa, msichana hawezi kutibu maumivu wala kutibu maumivu ya kiuno, ya tumbo kwa kufanya uasherati au kuingia urafiki na kijana wa kiume. Hawezi. Sana sana utakuwa umemfundisha kuwa mwasherati. Sasa elimu sahihi iko hivi: mtoto wa kike anapokuwa ameingia kwenye hedhi yake, ni kwamba wakati yai limekomaa huwa linatafuta, linaenda pale kwenye mji wa mimba, na pale panakuwa pametengeneza damu ya kupokea mtoto endapo lile yai litarutubishwa. Sasa inapofika wakati ambapo lile yai linakosa kurutubishwa, inabidi life, liondoke. Na likiondoka, kwa sababu lilipokaa pale halina uhai, halina uzima, mwili lazima ulilizi ile damu iliyokuwa pale. Sasa ile damu ikiachiliwa, kitu cha msingi cha kisayansi ambacho ninataka wasichana wote wakijue na wazazi wakijue na wafundishe watoto wa kike, kwamba ile wiki ya mwisho wakati yai linakomaa, linakwenda na linakosa urutubishaji, mwili wake unakuwa uko na joto la juu sana. Ikifika mahala ambapo yai limekufa, halijarutubishwa, likadondoka na damu ikaanza kutoka ikaachiwa pale, joto linashuka ghafla. Kwa hiyo alikuwa na joto kubwa, alafu anakuwa na baridi kubwa. Sasa ile baridi kubwa ndiyo inayosababisha maumivu kwa misuli, baada ya misuli kusinyaa. Sasa ile misuli ikisha sinyaa kwa sababu ya upungufu wa joto, yule mtoto anahisi maumivu makali sana kwenye tumbo lake, aidha upande mmoja au pande zote mbili. Sasa yale maumivu yale ndiyo elimu hii ya kati inatoa suluhisho kwamba awe na boyfriend ambaye atalilizi maumivu yale. Sasa elimu sahihi ambayo anatakiwa kuifahamu baada ya kujua kwamba joto lilikuwa kubwa alafu joto limeshuka ghafla, anachotakiwa kufundishwa msichana ni kumaintain lile joto. Nimewafundisha wasichana kadhaa na wamefanikiwa. Unaweza ukasema umewatoa wapi? Mimi ni baba mzuri na nina marafiki zangu wengi sana, na katika ujana wangu kabla sijaoa, nikiwa kanisani, mimi kundi langu ambalo ungenikuta nalo ilikuwa ni wasichana, na ninamshukuru Mungu kwamba alinikiweka hicho kitu ndani ya moyo wangu tangu mwanzo, na nikajifunza mambo mengi sana kuhusu wasichana. Kwa hiyo sipati shida kumwelekeza msichana, kumsaidia katika zile tabu ndogo ndogo. Kwa hiyo hata ili elimu nimeipata huko, lakini pia nikaingia darasani napo nikajifunza elimu ya maumbile kidogo. Kwa hiyo ninaelewa kidogo ninachokizungumza. Sasa kinachotokea ni kwamba kwa sababu joto limepanda ghafla, linakuwa limepanda katika wiki ya mwisho ya kuja kuingia kwenye hedhi, kwenye siku zake. Akianza kuingia kwenye siku zake, joto linashuka ghafla. Sasa kinachotakiwa ni kumaintain lile joto. Watoto wa kike wafundishwe kuchemsha maji, waepuke kunywa maji baridi, lakini pia wajifunze kuweka hata maji kwenye hela. Anaweza akawa na mkanda wa joto ambao anachomeka kwenye umeme na nini, anajipasha moto. Lakini kwa wakike anatakiwa angalau awe na chupa maalum, hizi chupa za kawaida kama chupa za maji ya kunywa, anapasha moto maji yanakuwa na joto kali, anaiweka kwenye chupa yake ikiwa na joto hivyo hivyo, anajikanda na wakati huo anakunywa maji ya moto ili kumaintain lile joto liendelee kuwepo.
Ile joto halifanyi kazi ya kuongeza joto peke yake na kulilizi misuli iliyosinyaa kwa sababu ya baridi. Inalenga kuhakikisha kwamba damu yote hakuna particles zinazobaki mwilini, kwa sababu ile damu inapokuwa imekauka, kama hakukuwa na joto la ziada, yale maumivu yanapoacha, kuna sehemu ya damu iliyoganda inabaki. Sasa ile damu iliyobaki ndani ya tumbo la uzazi ambayo haikusafishwa, haikutoka kwa moja kwa moja, zimebaki particles. Zile ndizo zinazosababisha maumivu hata kabla hajaingia kwenye hedhi. Yaani ikifika tu wiki ya mwisho maumivu yanaanza, tumbo linaanza kuuma, anajua hapa sasa nitaingia labda siku ya tatu. Na ni kweli ikifika siku ya tatu anaingia, ana maumivu na maumivu mengine yanaongezeka. Kwa sababu gani? Kama hana joto la kutosha, kwa sababu lilipanda alafu likashuka ghafla. Inafika mara damu inakata, lakini kuna baadhi ya sehemu ya damu mabonge mabonge yanakuwa imebaki kwenye mirija. Kwa hiyo inabaki huko. Ndio maana wengine unaweza ukakuta inafika mahala anapokwenda kwenye hedhi anatoa mabonge na damu inanuka sana, mpaka inatengeneza fungus, mpaka inatengeneza hata bakteria kule, inasababisha vitu vingi sana mle ndani. Sasa unabaki unatibu bakteria, mafangi na nini, kwa sababu tatizo lilikuwa ni dogo, kuhakikisha kwamba una maintain joto kama msichana. Haya masuala ya kusema kwamba uwe na boyfriend ndio atakulilizi stress na nini ni uongo tu wa kishetani, ni mafundisho ya mashetani yanayotaka kuwaingizia watoto mawazo ya kiuasherati mashuleni.
Ni usherati.
Sasa wazazi hawajui hilo, wao wanaona mtoto yupo, wazazi hawampi hizo mbinu. Kijana wa kiume wazazi hawampi hizo mbinu, kijana wa kike wazazi hawampi hizo mbinu. Kwa hiyo mtoto anafika mahala na conclude, anasema wazazi hawajui. Na kwa sababu ni mambo ya siri, walimwambia awe na boyfriend na nyumbani wanapiga marufuku, hawezi kuambia. Kwa hiyo anakuwa na boyfriend pembeni.
Ndio.
Sasa bahati mbaya ule boyfriend na nini, kwa sababu ni watoto na nini, unashtukia ameshapata mimba kwa sababu hajui. Kwa hiyo tuna elimu mbaya sana Kiondo, tuna elimu mbaya sana huko mashuleni.
Ni kweli.
Nyingine inakazwa na walimu, watu ambao wamesomea eti mambo ya physiology sijui na nini wanajaribu kufundisha kama hicho ulichozungumza, faida za masturbation na nini.
Hizo
Ni mafundisho ya mashetani, kwa sababu Mwenyezi Mungu hakumuumba binadamu ajichue, hakumuumba mwanadamu ajichue.
No.
Hayo ni mafundisho ya mashetani kabisa.
Na Bishop, mbaya zaidi ni hapo kama ulivyosema, hapati kwa wazazi, hapati saa zingine hata kanisani hapati.
Hapati kwa wazazi. Sasa mimi nadhani unaweza ukaona kwamba hii kitu na inawezekana ikawa ni mara ya kwanza labda watu kukisikia.
Hii ni mara ya kwanza kabisa kabisa.
Umeona? Kwa hiyo unaweza ukaona kumbe kuna elimu ipo mbaya, hakuna mbadala wake wa elimu nzuri, na inaendelea kusikika kwenye masikio ya kijana kuanzia form 1 mpaka form 4, anaenda form 6.
Sawa kabisa. Mpaka anafika chuo kikuu.
Akifika form 6 ndo kabisa anapoingia kwenye mambo yenyewe sasa, akaenda deep, ndio kabisa anachanganyikiwa. Sasa ukimwambia kuna Mungu hakuelewi.
Kabisa Bishop. Na ndio unafika mahali mtu anadharau habari za imani kwa sababu anaenda kwenye reality zaidi.
Anadharau kabisa mambo ya Mungu. Sasa bahati mbaya anajikuta ameshaharibikiwa, kwa sababu ukianza kujichua mtoto wa kiume unaua ile tunasema unaua misuli. Unaua misuli ambayo itakuja kukugharimu baadaye. Kwanza unaifanya saikolojia yako izoee kufanya hiyo kuchua.
Kuchua.
Kwa hiyo usipochua ni kama mvuta sigara ambaye hatulii mpaka sigara ameipata.
Umeathirika tayari.
Tayari wewe ni victim, unakuwa addicted, unaona.
Addicted.
Kwa hiyo ukishakuwa addicted, maana yake ni kwamba ikifika mahali sperm zikawa nyingi, wazo linalokuja ni kujichua.
Ni kujichua.
Na usipofanya hivyo unateseka ulali. Sasa unabidi uache. Utateseka siku ya kwanza, ya pili, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa mwili baadaye unajirekebisha wenyewe kabisa. Unajua kwamba okay, siku hizi hakuna kuchua.
Baadaye hormones zinaagiza mwili kwamba bwana, sasa hivi hakuna kuchua, huo unatoka mwenyewe.
Mm. Unakuja. Mhm. Hiyo kali.
Mwili unajirekebisha.
Mm.
Na hata sayansi inaelewa kwamba hakuna dawa inayotibu kidonda.
Mm. Mm.
Dawa zote tunazotumia huwa hazitibu kidonda.
Mhm.
Dawa tunazotumia zinaua vimelea na vijidudu vinavyoendelea kutafuna mishipa na misuli na ngozi.
Mm.
Sasa ukifanikiwa kuwaua wale wadudu kwenye kidonda, mwili unatoa maagizo wenyewe, unasukuma cells za kutengeneza ngozi, kurecover, kupeleka damu na nini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mwili huwa unajitibu wenyewe.
Mm. Mwili unajitibua.
Dawa zinasaidia kuzuia wadudu wasiendelee kutafuna pale na kuleta shida.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndio maana maeneo mengine ambayo hakuna wadudu wengi, mtu anaweza akajikata, haweki dawa yoyote, anapona tu, kwa sababu kinachozuiwa pale ni wadudu wasishambulie.
Mm. Panakuja pana. Mm. Wasishambulie.
No. Kwa hiyo mwili huwa unajirekebisha.
Mm.
Tunasema mwili unaongozwa na psychology, kwa sababu ubongo unafika mahala, kama mtu amezoea kuvuta sigara, ikifika mahala ubongo unamwambia bado hujavuta.
Psychology. Mm. Mm.
Kama ameacha hataki kuvuta sigara, ubongo unafika mahala unamwambia hutaki kuvuta sigara. Ndio maana mtoto ukimlea vizuri kuanzia mwaka akiwa mdogo, ukafanikiwa kumfikisha miaka 19 mpaka 21, hajawahi kuonja pombe, hajawahi kuvuta sigara, hajawahi kulala na mwanamke.
Mm. Mm. Mm.
Akifika miaka 21 hajawahi kufanya hivyo vitu, hatafanya,
Mm. Sawa kabisa.
kwa sababu mwili unakuwa tayari umeshatengeneza system yake. Siku akitaka kuvuta bangi au kuvuta sigara atakohoa mpaka ataacha mwenyewe.
Mm.
So mwili unamwambia yo, you are not needed. Sasa ibilisi huwa anawategea watoto kuanzia miaka 13 pale ambapo wanajifunza kila kitu, yaani anataka kila kitu afanye majaribio, na mwili una respond.
Mm.
Msichana wa kike naye ukimfundisha hivyo hivyo kwamba njia ya kuondoa stress ni kufanya uasherati, atawatafuta wanaume.
Ni kufanya uasherati.
Kwa hiyo ni elimu chafu, ni elimu mbaya, iko mashuleni, inatesa watoto wetu, na watoto wetu hawapati hiyo elimu nyumbani.
Mm. Wana. Baba Askofu, yaani unaongea vitu vizito ambavyo vinanifungua na ninapata maswali pia.
All right.
Elimu hii hasa ya sayansi, tukiacha ile sayansi ya mabadiliko ambayo tunajua iko tofauti.
Ndio.
Hii sayansi ya maumbile, ya uumbaji
Ndio. Yeah.
imesahaulika makanisani. Na
Unajua tatizo ni kwamba hivi Kiondo, shetani amefanikiwa kumfanya binadamu amtenge Mungu na maisha ya kila siku.
Ya kawaida.
Yaani Mungu amebaki kwenye kusali.
Mm-hmm. Yeah.
Ndio maana unakuta kuna maneno secular, spiritual.
Spiritual.
Lakini kimsingi Mungu anatakiwa ahusike kwenye kila kitu.
Kwenye kila kitu.
Na elimu sahihi ni ile inayotoka kwa Mungu, kwa sababu Mungu ndiye aliyetuumba.
Mm. Sawa kabisa.
Ndio maana Mungu alivyomuumba binadamu akumwekea njia za kujichua ili apate relief.
Apate relief. Yeah.
Yeye ana namna alivyomuumba.
Mm.
Kwa hiyo ni vizuri kuheshimu ile nature ya Mungu.
Mm.
Ndio maana nawaambia wazazi, mwanzoni niwaambia wazazi kwamba hivi mtoto ni kweli mna
Mm. Mm.
dini nzuri, dhehebu zuri, lakini mtoto asije nyumbani akwambia ni baba nimeokoka, mama nimeokoka, alafu wewe unamkataza aache kuokoka.
Mm. Mm.
Ambia achana na ulokole hapa, wewe unaacha dini ya baba na mama. Unamuua.
Mm.
Kwa maneno mengine unajiua mwenyewe.
Sawa kabisa.
Ni kama baba mmoja mke wake alikuwa chakaramu, ashikiki.
Mm.
Alikuwa ashikiki mtaani hapo watu mpaka baba yani amepiga mpaka amechoka. Sasa yule mama akatokea mtaani huku kakutana na neno la Mungu, akaokoka yule mama.
Mm.
Anaokoka, anarudi nyumbani anasema mume wangu nimeokoka. Si baba kaanza kumshambulia. Piga, fungia ndani, hakuna kwenda kanisani, kwa lokole sitaki kwenda. Sisi ikabidi tumtafute, tumpigie simu.
Mm.
Sasa samahani kwa kusumbua, hatuingilii mambo ya home affair, lakini tunasikitika kwamba mkeo aliamua kumpa Yesu maisha yake.
Mm.
Badilisha mwenendo wake. Sasa mbona hatumuoni yuko wapi? Na tunasikia kwamba hutaki aje kanisani. Akasema yes, sitaki. Mambo ya kirokole, kirokole wapi na nini na nini.
Mm.
Sasa tukamuuliza swali kwamba hivi mkeo alikuwa chakalamu, kashikiki na wewe mwenyewe mpaka umefika mahali unaona sio mume peke yako.
Mm. Mm.
Sasa ameamua kuacha hayo yote na akaona Yesu pekee ndiye anaweza akamsaidia.
Mm.
Sasa wewe huoni kwamba Yesu amekusaidia wewe ili mkeo awe wa kwako peke yako?
Bado. Mm.
Sasa mke anaokoka, wewe unasema sitaki, unataka muende naye muende wapi? Unajitilia ukwazo mwenyewe. Mke akiokoka, yani wewe shangilia, kwa sababu atakuwa wa kwako tu.
Mm.
Mume ameokoka, mke unafanya vituko, atakuletea wanawake nyumbani.
Mm. Ni mfano ule ule wa kijana alikuwa anaenda disco, hafukuzwi nyumbani.
Yeye kijana kaokoka, ile disco nini, afukuzi nyumbani.
Alikuokoka anafukuzwa nyumbani.
Anakuja usiku anagonga mlango, mnamfungulia kwa maneno, umetuchosha mtoto wetu, unatufunguza mlango. Sasa hivi anashinda nyumbani, unasema umekuwa dezeta hapa nyumbani. Kama mama mmoja alinisikitisha sana. Binti yake anamwambia, mama, sasa unataka nifanye nini? Mimi nimeokoka, nimeamua kumpa Yesu maisha yangu na maisha yangu yatakuwa ni mazuri sasa. Anasema yatakuwa mazuri wapi? Si uende tu katafute wanaume niletee hela. Mimi mambo ya urokole nini? Kwa hiyo kuna vitu vingi sana unaweza ukaona mzazi kwa ujinga tu wa kawaida anapuuza vitu vya msingi, kwamba vijana wetu kuna elimu ambayo huijui wewe, na ndiyo hiyo inayoleta matatizo, na unaweza ukamkosa pia, hata kumkosa kabisa, kwa sababu huko uwezo ukajua atakutana na nini.
Mm. Mm. Ndio.
Tumezika wangapi? Vijana wenzangu ambao nawazungumza, ambao tulienda nao huko kwenye Waganda wenzangu wanajua Kikomera, wanajua kabisa nikisema Kikomera Waganda wenzangu wanajua.
Mm.
Tulikuwa tunaenda kila mara huko, lakini vijana wote niliokuwa naenda nao sasa hivi wako makaburini.
Wako makaburini.
Nyumba hazina warithi, hazina mtu. Wazazi walijikuta wamebaki na wajukuu,
Mm.
wengine hawakupata hata wajukuu, wamebaki na makaburi pale, kwa sababu ya kukosa kuwaelekeza watoto njia iwapasayo.
Mm. Makaburi pekee. Sahihi. Mm.
Na Mungu amejikomiti kwamba hata isahau hata atakapokuwa mzee.
Hata atakapo.
Sasa njia sahihi ni ipi? Mimi naona iliyo sahihi ni pale ambapo mtoto anafika mahala anampa Yesu maisha yake, na mzazi unamuhimiza, usijali mambo ya dini.
Mm.
Unajua hizi dini hizi dini bwana, tutasali humu, tutaenda kanisani, tutaenda misikitini, lakini ghafla unatoka hapa duniani unajikuta huko jehanamu, hata kama ulikuwa unasali sana.
Mm. Mm.
Kwa sababu njia pekee ambayo Mungu ameiweka sio wewe kutoa sadaka ili usamehewe, huwezi.
Mm.
Njia Mungu ambaye ameiweka ni ile ambayo inakusamehe moja kwa moja na kukutakasa, nayo ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, ambaye hakutolewa kwa ajili ya dhehebu fulani.
Mm. Yeah.
Yeye ametolewa ili awe mwokozi wa ulimwengu, na anatakiwa kupokelewa, kuokolewa, kuokoa watu.
Mm.
Na mtu anatakiwa ajazwe Roho, aishi na Roho wa Mungu akiwa hapa duniani. Nje ya hapo Ibilisi atacheza pale, ni uwanja wa mpira tu, kama watu wanavyodaiga kwamba wanafuga majini.
Mm.
Majini yanawafuga wao, kwa sababu nani anatekeleza masharti ya mwenzake?
Mm.
Anayetekeleza masharti ya mwenzake ndiye mtumwa, ndiye mfungwa, ndiye aliyefugwa.
Mm.
Huwezi ukasema jini inatekeleza masharti yako. Hata pale unaposema ninalituma, si kweli kwamba unalituma, umetekeleza maagizo yake, ndio limeenda kufanya.
Mm.
Wewe ukitaka kujua mtumwa ni nani, wewe liudhi tu uone nani ataondoka, unakufa wewe.
Mm.
Kwa hiyo vitu vingine tunasema ni dhana tulizoingiziwa na mambo ya dini zisizo na tija, na hizi zinasababisha tusitoe elimu sahihi kwa watoto wetu.
Mm. Kwa watoto
Na hao watoto wetu wana elimu ambazo wanazipata ambazo sio nyumbani, sio shuleni, wanazipata hapa katikati.
sio sahihi.
Lakini bahati mbaya hii elimu niliyozungumza ya watoto wa kike na wa kiume wanazipata mashuleni, sekondari.
Na wa kiume. Mm.
Na kwa sababu kule kuna elimu ya inayogusa biological factors, kuna walimu wengine ambao hawana nidhamu nzuri.
Mm. Mm.
Mimi naweza nikasema labda ni watumishi wa Ibilisi tu hapo. Unamfundisha mtoto kwamba bwana, utakuwa na bad omen au utakuwa na stress unapokuwa kwenye bale na nini, ili kuondoa stress, kama ni wa kike upate boyfriend, au kama wewe ni wa kiume either uwe na girlfriend au ufanye kujichua.
Mm. Mm.
Hii ni hatari sana. Kama wazazi hatutakuwa makini na wachungaji na viongozi wa kiroho, tutawaua watoto.
Mm. Mm. Mm.
Wanachanganyikiwa. Mtoto anaokoka, anampenda Mungu, lakini Ana elimu ambayo anadhani ni nzuri, inamchanganya.
Mm.
Huku kanisani anakuambia hakuna kujichua, hakuna kufanya nini.
Mchanga. Mm.
Sasa anakuona mbona sasa asielewi?
Mm.
Kwa sababu yeye anaona kujichua ndio kukwepa uasherati. Umeona?
Mm.
Kwa hiyo yeye anaona ameacha dhambi, anafanya jambo zuri.
Anafanya jambo zuri.
Kumbe ni baya, linamharibu kisaikolojia, linamharibu kimwili, linamweaken kwamba atakapokuja kuoa atakuja kukutana na kitu kingine ambacho ni kibaya sana mbele ya safari.
Mm. Sawa kabisa. Mm.
Lakini kwa hiyo tuna shida kidogo ambayo inasumbua.
Ina. Bishop, mpaka ninajiuliza maswali.
Yes.
Sasa hivi ni saa 5:30. Lakini swali langu moja tu kwako, jambo limekuwa likisumbua sana vijana makanisani na wengi wamekuwa wakianguka kwenye dhambi kwa sababu ya kukosa hii elimu, na mwisho wa siku mchungaji anamtenga au kazini anatengwa, lakini hajapata ile kweli.
Ndio. Elimu, yes.
Nafikiri hata ile maana ya kusema ukifahamu kweli itakuweka huru ni kama iko nusu nusu, kama haya hayazungumzwi tunaishia tu kwenye mambo ya kiroho, tunasahau mambo ya mwili.
Right.
Kuna shida.
Na mtu anakosea alafu yanaishiwa kutengwa bila kufanya research kujua kwamba ni kwa nini hasa amefikia hapo.
Anaishia kutengwa. Amefikia.
Na kitakachotokea ni kitu kimoja, ni kwamba yule unayemtoa yawezekana yule yuko vizuri zaidi, wale unaowaacha ni wabaya zaidi, wanafanya lakini hujawajua.
Yeah, ndio kabisa.
Unaona? Kwa hiyo unakuwa hufanyi chochote cha maana. Mimi nadhani kwamba kwanza tunatakiwa tutoe elimu sahihi. Hii elimu itolewe na wachungaji, kama ambavyo Mwenyezi Mungu alinifundisha kwamba elimu pia ya uchumi inatakiwa itoke kanisani, itoke kwangu.
Sawa sawa. Toke kanisani.
Yaani Mungu ndio mwenye elimu ya uchumi hasa.
Ndio.
Huku kwingine hizi za secular ndio maana zinafundisha na wizi, udanganyifu na nini, zinaficha mambo fulani fulani, lakini elimu ya Mungu iko perfect.
Ndio. Iko perfect.
Yaani mtu anaweza akaielewa, akamuona Mungu katika hiyo.
Mm. Mm.
Kwa mfano elimu ya maumbile ni ya kimungu.
Mm.
Mungu ndiye aliyeumba mwanamume awe kama hivyo, kijana wa kiume, na inafika mahala mwili unaitikia kulingana na Mungu alivyo set system.
Sawa. Sawa sawa. Mm.
Inafika mahala ndevu zinaota, sauti inabadilika, sperm zinaanza kukua, zinaanza kuwa released, zinatoka.
Mm. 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 Zinatoka.
Hii ni maumbile ya kimungu, sio ya kisayansi, ni ya kimungu kabisa.
Mm. Mm. Ya kimungu kabisa.
Na mtoto hatakiwi kushangaa kwamba labda kuna bahati mbaya, kuna bad omen, kuna mabalaa yatanikuta eti kwa sababu zinamwagika nikiwa nimelala.
Mm. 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 Mm.
Ni ujinga tu fulani hivi. Sasa wewe ujinga unatakiwa uondoe, ni upumbavu fulani, kwa sababu utampelekea kwenda jehanamu, atafanya mambo yasiyofaa.
Unatakiwa uwe mpumbavu.
Sasa apate elimu hii imsaidie kujua kwamba ukiamka asubuhi ukakuta umechafuka, labda ulichafuka, umekuta umechafuka, maana yake ujue kwamba ubongo wako na mwili wako, misuli yote ilikuwa imelala.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ndio maana umejikuta umechafuka, ujui imetoka saa ngapi.
Mm.
Lakini wakati mwingine unaweza ukawa ubongo haujalala, ukaota unafanya kitu fulani, au unaota mang'ombe yanapandana kule, au mambuzi au makuku, wewe huku kwa sababu sperm zimebana kabisa, zikalilizi kwenye ndoto.
Mm. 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 Ndio.
Sasa usifikirie kwamba labda umetenda dhambi au labda ni balaa fulani.
Mm. Mm.
No, ni kwamba ubongo wako ulikuwa hujalala. Kwa hiyo ilipokuja swala zima la sperms kutoka, lina create kitu kinachofanana fanana na tendo linaloondoa sperms.
Mm. Swala la mm. Mm. Sawa kabisa.
Kwa hiyo kwa sababu ni wazo, wewe unaota mandoto fulani.
Mm.
Kwa hiyo ukiona yanakukerakera mandoto, just rebuke, kemea, vunja kusudi la ibilisi la kuingizia hiyo mawazo, niendelea na shughuli zako.
Mm. Mm.
Hakuna balaa, hakuna dhambi, hakuna lolote ambalo litakuwa limejitokeza.
Mm.
Kwa hiyo Mungu yuko makini katika hilo, na ninatamani kwamba tungekuwa na nafasi na vijana tukawa tunawafundisha mara kwa mara elimu kama hii.
Mm. Mm. Mm.
Sio afundishe mtu mmoja tu kwamba labda waende mahali fulani, lakini wachungaji, viongozi wa kijamii, viongozi wa umma, nini, tufundishe vijana
Mm. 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 Na hata wasione shida kama hana ufahamu huo, kuje kupata elimu hii ili aweze yeah.
kupata elimu, yes, asipate shida. Kwa hiyo ni elimu ambayo inatakiwa itolewe bure, kwa sababu inahusu watoto na wanaharibika.
Mm. Ndio.
Tuna vijana wangapi mtaani wameharibika?
Wanaharibika. Mm.
Vijana wangapi wameshindwa kumaliza masomo yao kwa sababu ya mimba?
Wamesha masomo yao kwa sababu ya hiyo. Mm.
Ni kwa sababu vijana binti hawajui. Kwa mfano, huwezi kuamini kwamba kuna mabinti ambao anakuwa tangu akiwa mdogo mpaka anakuwa mtu mzima hajui kifua cha baba yake.
Mm. Mm.
Sawa.
Yaani baba yake hajawahi kumuhagi na kumpiga piga begani, binti yangu jambo nini na nini, hajawahi kufanya hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Tena ndiye anafukuzwa, wewe umeshakuwa mkubwa, nenda kakae huko kwa baba yako, unafanya nini?
Mm.
Sasa kama hajawahi, hajui kifua cha baba yake, baba yake sio friend, sio rafiki.
Mm. Mm.
Jua kwamba kitakachotokea ni kwamba kwa sababu hakuna ambaye ameshawahi kumuhagi kifuani, akakutana na kijana akamfanyia hicho kitu,
Mm. Mm.
yule mtu atapata nafasi ndani ya moyo wake.
Sawa. Sawa.
Sasa wazazi wa kiume wajue sayansi moja, kwamba ukiwa na watoto wa kike nyumbani ujue kwamba wanapenda sana kuwa na baba.
Mm. Kuwa na baba.
Watakwenda kwa mama kwa mashauri fulani, lakini wanapenda kuwa na baba, tena kukaa kifuani na kuegemea.
Mm.
Sasa baba kama baba, ruhusu binti yako wa kike aegemee kifuani, ili akizoee hicho, ili huku atakaoambiwa kwamba njoo egemee hapa, anaona nothing, hamna kitu.
Mm. Mm. Mm.
Na vijana wa kiume wakimkosa mama wanapwaya sana.
Mm. Hapo haya.
Mama ana vitu ambavyo anatakiwa kuviimpart ndani ya vijana wake wa kiume, kwa sababu baadaye huyo kijana wa kiume atampata mama kama mama yake.
Mm. Mm.
Unaona? Kwa hiyo ni lazima kuwepo na elimu kabisa inayowasaidia watoto. Ndio maana watoto wanaozaliwa wakajikuta wana mzazi mmoja wanapata shida kwenye maeneo fulani.
Mm. Pata shida.
Lakini pia hata na wenye wazazi kama wajui wajibu wao, baba ajui kumkumbatia binti yake.
Mm. Mm.
Baba akikooa akatoka huko, watoto wa kike wanaingia chumbani, hawaji kumuhagi baba, oh baba nimefurahi kukuona, na kumrukia kabisa, wanakimbia.
Mm. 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 Mm.
Huyo mtoto akija na mimba usishangae, ni kosa la mzazi.
Yeah, usishangae.
Ndio maana Mungu amejikomiti kwamba mfundishe mtoto njia impasayo, hata iacha.
Chimpa sana.
Kwa sababu gani? Unajua, ukiruhusu mtoto wa kike akawa kifuani pako, utajua mambo mengi sana kuliko, utajua mabadiliko yake ya kitabia, atakwambia mengi, atakwambia anavyojisikia, hata yale anayoambiwa na marafiki zake kule atakwambia, kwa sababu umemfanya very close, umekuwa umemweka karibu.
Mm. Mm. Kwa juzi Bishop, nilikuwa naongea na vijana wenzangu hapa kanisani na nikajaribu kuzungumza kitu kimoja kile leo nimeanza kukipata kwa ukubwa zaidi.
Okay.
Nikamwambia sisi tuko vijana wa kiume ambao tuko hapa kanisani na tunao madada zetu wako hapa.
Right.
Inawezekana wao wanadanganyika kutoka kwa vijana wa kiume kama sisi, na kile wanachodanganywa nacho sisi tunakifahamu.
Ndio.
Kwa nini tusikae nao tukawaeleza bwana, vijana wa kiume tuko 1 2 3, na wao tukatafuta wadada ambao wako vizuri nao wakatueleza sisi vijana wa kiume, kwa sababu wao wanajifahamu kama sisi tunavyojifahamu.
Ndio. Okay. Wakatueleza. Right.
Lakini leo nimelipata kwa ukubwa zaidi.
Yeah. Kuna gap, tunaweza tukasema kuna vacancy fulani, kuna shida.
Mm. Mm.
Kwanza wale ambao wanafundisha wakati mwingine hawajui wafundisheje.
Mm.
Bahati mbaya wakati mwingine wanapofundisha wanazungumza na hayo ambayo hayatakiwi kuzungumzwa.
Mm.
Unaikuta ile haiko balancing, kwamba ikisikika watu wanainama chini.
Haiko balance. Mm.
Wanazungumza vitu ambavyo, wanaingiza vitu ambavyo kimsingi havitakiwi kuwepo, lakini iko elimu ambayo iko clear, inazungumza mambo ya kawaida ambayo kila mtu anayajua, na ukijifanya yajui, yule mtoto ambaye hutaki kumwambia yeye anayajua.
Mm. Mm. Mtu anayejua, anayefahamu.
Sasa usipoonesha unayajua hata kuamini.
Mm. Sawa kabisa.
Na ni muhimu sana, ni muhimu sana kwa sababu wazazi, kuna baba mmoja ambaye alimpiga mtoto wake wa kike.
Mm. Mm.
Sababu mtoto wake alikuwa na shida fulani hizi za kawaida tu za wakina dada, akawa hana hela na mama hayupo, akaenda kwa baba kumuomba hela ili akanunue vifaa vya kujisitiri.
Mm. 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 Mm.
Yaani baba alimpiga, na mimi utaniambiaje mimi mambo hayo?
Kamvunjia heshima.
Kamvunjia heshima, kumwambia mimi niko hivi sasa nahitaji kujisitiri kwa namna fulani.
Mm.
Sasa ukishaweka umbali kiasi hicho kwa binti, unakuwa umemexpose kwa wanaume ambao wao watambembeleza, watampetipeti, atawaona ni wazuri kuliko baba yake ambaye anamfokea kila siku, anampiga kila siku, hana urafiki na watoto wake wa kike.
Mm. Sawa. Mm.
Kwa hiyo wale wanaume wa nje watakaoonekana wanamjali,
Mm.
hatawaendea.
Atawende.
Unaona, wakati angetakiwa kumwambia baba yake kila kitu, hata anavyojisikia.
Kumwambia baba yake. Mm.
Nafika mahala hamuonei baba aibu.
Mm. Mm.
Mwambia baba, mimi nawaza hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa huwezi kufika hapo kama uko mbali naye.
Mm. Sawa kabisa.
Kuna vitu ambavyo wasichana wanavipenda.
Mm.
Msichana anapenda kukumbatiwa. Sasa anakumbatiwa na nani?
Mm. Na.
Na baba yake au na mtu mwingine?
Mm. Sawa kabisa.
Mikono ya baba ina sehemu kubwa sana kwa msichana.
Mm.
Naona. Sasa wazazi Kiafrika hapa ni shida.
Ah.
Na watoto
Mm.
ndio maana vitoto, wewe ngoja nikwambie Kiondo, uliangalie hili limeshakuwa limethibitishwa na watafiti wengi.
Mm. Mm. Mm.
Binti ambaye anashinda na wavulana muda wote huwa afanyi uasherati.
Mm.
Tena vijana wa kiume wakitaka kumkorofisha achane nao, ni kumwambia mambo hayo.
Mm. Sawa sawa.
Utakuta anapanda kwenye miti bila kujali kwamba vijana wa kiume wako chini, anapanda huko juu, anaangua maembe, anawarushia.
Mm. Mm. Mm.
Wako tu mtaani, utafikiri kwamba atatoka na mimba, hatoki na mimba wala hata uasherati hafanyi. Anatoka akiwa bikira kabisa.
Sawa sawa.
Kwa sababu gani?
Mm.
Binti yani jinsia ya kike inajisikia vizuri ikiwa na jinsia ya kiume,
Mm. Mm.
na jinsia ya kike ya kiume inajisikia vizuri ikiwa na jinsia ya kike.
Mm. Jinsia ya kike.
Huu ni mvutano.
Sawa sawa.
Sasa mzazi usipochukua hiyo nafasi ataichukua mwingine, ataichukua mwingine kabisa.
Mm. Sawa sawa. Mm. Ni saa 5:45 sasa. Ninaamini ziko simu nyingi zilikuwa zinaita hapa, na basi nikuruhusu. Umesikia somo zuri kabisa ambalo mtumishi wa Mungu Askofu John Rwezaura amekuwa akiliachilia hapa. Ninaamini umepata mambo mengi. Kwa hiyo wakati huu nikukaribishe kama una swali au lolote, mchango wowote kuhusiana na hiki ambacho mtumishi wa Mungu amekiachilia hapa. Mimi ni kali na mambo mengi ya kuuliza, lakini nikupatie nafasi wewe ili uweze kuuliza maswali. Lakini wakati tupate kwanza tangazo toka hapa studioni.
Hakuna lisilowezekana. BCIC Mbezi Beach. Askofu Sylvester Gamanywa akishirikiana na watendakazi wenzake anawakaribisha watu wote Jumapili hii ya tarehe 3 mwezi wa 9 2017 katika ibada maalum. Askofu Sylvester Gamanywa anaanza kufundisha ujumbe mpya unaohusu karama na vipaji. Ni ndani ya ukumbi wa BCIC Mbezi Beach, Jogoo, jijini Dar es Salaam. Kumbuka ni katika ibada inayoanza saa 4 kamili hadi saa 7 kamili mchana. Maombi kwa wenye shida na matatizo mbalimbali yatafanyika ndani ya ibada hii. Waimbaji wa Praise and Worship Team ya BCIC Mbezi Beach watamtukuza Mungu. Watu wote mnakaribishwa.
Je, unataka kuelewa? Katika makuzi ya watoto vitu vitatu ni vya msingi. Moja, kujenga tabia ya maadili mema. Mbili, kujenga hekima, ufahamu na ujuzi. Tatu, kujenga tabia ya kupenda kazi na kufanya kazi kwa bidii. Shule ya sekondari ya Wawetu El Shaddai iliyoko Mlandizi ndiyo pekee yenye sifa hizi. Nafasi za masomo ya kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne zipo. Tunayo kozi ya pre-form 1 bweni kwa miezi 3. Pia tunashughulika na waliofeli au kufanya vibaya katika mitihani yao ya form 2 na form 4. Simu zetu ni 0765 898800 au 0659 705827 na 0753 444 721. Tovuti www.wawetuelshadai.com. Wawetu El Shaddai.
Aya, karibu sana mpenzi msikilizaji, nambari yetu ni 0653 7364 28, 0653 7364 28. Hello.
Hello.
Karibu.
Ndio Bwana asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe.
Amen.
Unapiga simu toka wapi?
Niko naitwa Bestoni, natoka Mbezi Juu.
Karibu kwa swali.
Ai, ane sikutegemea kama nitasikia mafundisho kama hayo redioni hapo.
Yaani nimefurahi kwa tumepata elimu moja kubwa sana yani hapo.
Ndio.
Yaani I say nimezoea kusikia kuna redio ndio za nyingine za kawaida tu hizi. Lakini nachoshukuru Mungu kwa mafundisho haya, hata kanisani hawafundishi kweli yani. Yaani asilimia kubwa hawafundishi, sijui anaona kama aibu, sijui ni dhambi kufundisha.
Wa kwanza huyo kwenye laini ya pili hapa, karibu uwe moja kwa moja kwa sababu muda wetu ni mchache. Kwa hivyo ningetamani uulize swali tu kwa ufupi ili tuweze kupata nafasi nzuri ya kuweza kupata majibu. Halo?
Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe. Karibu.
Amina sana. Unaongea na Jackson Kitatuzi nikiwa Zanzibar.
Karibu sana ndugu.
Asante sana. Kweli nimefurahi kupata elimu ambayo sijawahi kuisikia.
Ndio.
Nimpongeze sana Askofu Rwezaura. Nilikuwa na swali dogo kuhusiana na elimu ambayo ameitoa kwa vijana wa kiume kuhusiana na kile kipengele cha kujichua. Sasa kwa kijana ambaye tayari kishafanya hilo swala kwa muda mrefu, unamsaidiaje na wakati ameshajenga kwenye saikolojia yake kwamba yeye akifanya hivyo ndio tiba kwake? Na kwa kijana wa kike inakuwaje sasa kwa yeye? Ingawa amesema kuna kuchemsha maji wakati ule unapokuwa labda joto limekuwa kali, anamsaidiaje sana yeye kwa wakati huo yeye anapokuwa ameshazoea kutumia maji, sasa anaelekea kwenye utu uzima?
Haya, asante sana kwa swali lako. Muda wetu ni mchache, tupate simu nyingine mbili za mwisho, na kwa sababu somo hili litakuwa linaendelea, ninaamini kipindi kingine basi tutakuwa tunaruhusu, tutapata muda mzuri kabisa wa kupata simu yako kuuliza maswali. Nipate simu mbili za mwisho. Halo?
Halo,
Naam, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe.
Amina. Napiga simu kutoka Kitunda Kati. Swali langu ni moja hivi, swali dogo tu. Tumesikia mtumishi anasema kwamba kuhusu mahusiano ya baba, kuhusu mahusiano ya mtoto wa kike na kwa baba na mtoto wa kiume kwa mama yake. Je, hata wakiwa wamejitambua inapaswa wafanye hivyo? Kama kifano labda mtoto wa kike amepevuka na mtoto wa kiume ameisha barehe, je, anatakiwa na mahusiano ya karibu na mama vile inavyotakiwa?
Sijui
Au mimi nimeelewa vibaya? Naomba ufahamisho.
Haya, asante sana ndugu yangu. Haya, nipate simu moja ya mwisho, muda wetu sio rafiki. Nipate simu ya mwisho hapa. Hello? Karibu sana, punguza sauti ya redio yako.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, karibu sana.
Naongea na Erasmus Damas Wito kutoka Mbezi Malamba Mawili.
Karibu toka Maramba Mawili.
Asante sana, nimemsikia Askofu Rwezaura hapo, huwa ananifurahisha sana. Huyo vitu anavyovitoa ni vya ukweli, ziko clear. Lakini nina maswali mawili.
Ndio.
Kwanza kabisa, unakuta mama anampeleka mtoto shule au anaopeleka shule zao, shule hizi tuseme za mission, unakuta anamfikisha pale getini, anaambiwa mtoto haruhusiwi kuingia na simu, kama labda ni rasta, si haruhusiwi kusuka na vitu ambavyo vingi vingi huwa wanakuwa wanakatazwa pale, wanaviacha. Sasa unakuta huyu mama ni mtu ambaye ameokoka na anamjua Kristo, lakini sasa na pale anavyowaambia waache, anakuta anaambiwa kabisa ni kwa ajili, kwanza kabisa mtoto wake anafundishwa elimu ambayo ya kawaida, pili anafundishwa na maadili, kwamba kuacha asiingie na simu, kwamba akapate maadili na elimu. Lakini unakuta sasa huyu mtoto akishapata likizo, kipindi anarudi nyumbani, akifika tu Unakuta mama anaanza kumruhusu mtoto simu. Huyu mama unakuta anampeleka mtoto saluni, anasuka mirasta.
Mm.
Huyu mama unakuta anamruhusu mtoto anavaa vimini.
Mm.
Sasa nashindwa kuelewa, askofu anisaidie. Huyu mama unakuta na ni mtu anamjua Kristo. Sasa